Labda Tina, kwa kidogo unaweza kutuelezea tu, umetaja juu ya Salama Care, ukatuambia juu ya vile kazi mnayoifanya, mnayotenda, ambayo Mungu ameweka kwa moyo yenu wewe na bwanako. Na labda kuna yule anaangalia na bado ana maswali juu ya Salama Care, kwa sababu hata mimi bado nina maswali, ningependa yani niendelee kujua, kuelewa Salama Care hii na kae ni mahali ambapo panasaidia watu wengi.
Mimi pia.
Na swali langu labda linaweza kuwa kwamba kwanza mnatumia mbinu gani ili kuweza kupata hawa wasichana ama kujua huyu msichana kweli anahitaji usaidizi na anahitaji kweli kuingia Salama Care?
Naam, hilo ni swali nzuri sana na ni swali ambalo tunalipata mara kwa mara. Kweli ni kuwa wasichana hawa ni wengi sana, ni wengi hata zaidi ya ule msaada ambao upo katika kaunti hii yetu ya Kwale. Na ni hayo mambo ambayo nilisema. Kwanza ni kwa sababu masomo ni duni, watu hawajaenda shuleni, kwa hivyo hakuna thamani katika mambo ya masomo. Pili ni kwa sababu ya hali ya umaskini pia inachangia, na tumeona baadhi ya njia ambazo umaskini inachangia. Kwa hivyo unapata hawa wasichana ni wengi sana na hata wakati kama huu sisi huwa tunapata kazi ngumu sana kujua ni yupi tutamchukua na ni yupi ambao tunaweza msaidia mahali yuko, kwa sababu
Kuna wale
naam, tunafika mahali ambapo hatuwezi, hatuna nafasi ya kuwachukua wote.
Ah, ni vigumu.
Kwa hivyo sasa ni vigumu sana. Kwa hivyo ni hekma na kuchunguza. Tunaenda hata mahali ambapo wapo, labda hata mtu alifukuzwa, anaishi na jirani ama anaishi na mtu tu amemchukua, mthamini amemchukua. Tunaenda tunafanya uchunguzi ili kujua haswa hali yake na kutusaidia kufanya uamuzi kuwa huyu anastahili kweli atolewe katika mazingira haya. Lakini wakati tunapopata mtu mmoja, ama anaweza kuwa hata ni shangazi ama ni mama rafiki ameamua, amesema mimi huyu naweza kaa na yeye, na tunaona kuwa mazingira yale si mabaya, labda tu ni hali ya mapato ndio chini, basi wale huwa tunajaribu kuwasaidia mahali ambapo wako, tunawatembelea, tunatembea nao katika hali yao ya mimba na hata wakati anapojifungua tunasaidia, lakini hatuwaleti pale katika jumba letu. Lakini wale ambao tunaona kweli huyu tusipomchukua basi mambo yake kwisha, tunafanya hivyo na kama nilivyosema pale, hatufanyi tu kama shirika, tunashirikiana kwa ukaribu sana na serikali. Tunafanya kazi na polisi,
Oh.
Ni vizuri.
tunafanya kazi na hata ofisi ya watoto. Kwa hivyo zile ofisi zinatujua na zinajua mahali tuko, na hata wanapopata habari ya wasichana kama wale wanatushirikisha, wanatuambia basi kuna msichana hapa tunataka, tumeshafanya uchunguzi, kwa sababu saa ingine ile uchunguzi ni wao wanafanya, na hasa wakati ambapo ni hali ya kudhulumiwa kijinsia, labda ubakaji, huwa sana sana serikali inajaribu kufuatilizia ili yule ambaye amefanya kile tendo ashtakiwe. Lakini mara nyingi yule ambaye amefanyiwa tendo lile anahitaji usalama, kwa hivyo wanamleta kwetu. Kwa hivyo ni network, niseme ni mashirika.
Si kitu, si mtu mmoja.
Vizuri sana, si
Naam.
hapo peke yenu.
Lazima nyote muungane ili muweze kujua, Muweze kujua msichana ambaye kweli yahitaji usaidizi huo.
Hatuko peke yetu. Tushirikiane. Naam, na kwa sababu pia ile ofisi ya watoto sisi, kwa Kiingereza nitasema we report to them. Kwa hivyo wao ni wako juu yetu, wanatuangalia. Tunafanya kazi yetu, lakini pia lazima waangalie kwa tunaifanya kwa usawa, kwa sababu pia shirika kama hizi pia zimetumika pia kudhulumu watoto.
Ni ukweli.
Kabisa.
Jambo na linasikitisha.
Oh, kabisa kabisa na
Kwa hivyo lazima wameweka mikakati kuwa hata wakati unaposema unafanya hili, unalifanya kweli, na je, unalifanya kwa usawa? Kwa sababu pia dhulma hutokea hata katika shirika kama hizo. Kwa hivyo ni
So mnawajibika tuseme, Serikali itawachunguza na mtatoa ripoti.
tunawajibika.
Okay.
Naam, kwa hivyo kuna ripoti tunatoa.
Ni vizuri.
Wanatutembelea wakati tuko na wasichana pale, lazima wakuje watembee, waangalie wako sawa. Mara nyingi hata polisi anakuja kutoa kama wanataka kuandika ripoti.
Kwa wanaruhusiwa kuja kucheki, kuangalia.
Naam, naam.
Ah, sawa sawa.
Naam. Kwa hivyo ni kazi ambayo tunaifanya kwa kushirikiana na hizi ofisi zingine pia. Naam.
Na okay. Kwa sasa vile umesema kwamba hao wasichana ni wengi na huwezi kusema kweli kuchukua wote.
Haiwezekani.
Sasa Salama House inaweza beba kama wasichana Ehe.
Wangapi? Naam, kwa sasa hivi kulingana na vile tuliunda vile vyumba vya wasichana, tumeviumba kwa jinsi ya kuwa wasichana wanaweza kaa wawili katika chumba kimoja na vyumba vyao, kila chumba iko na choo na bafu yake. Na Naam, kwa hivyo wako mahali pasawa na vile vyumba ambavyo tuko navyo kwa sasa hivi tunaweza kuchukua wasichana nane kwa sababu vyumba ni vitano, lakini vinne ndo tunavitumia kwa wasichana kwa sababu kile kimoja tumekitenga kwa yule msaidizi tunamwita house mother, kwa sababu tunahitaji mtu ambaye anatusaidia kufanya ile kazi, mtu ambaye anawasaidia kuelewa mambo ama kuwafundisha vitu kama usafi, wakati wanapojifungua kuwasaidia waelewe kuwa wanakula vizuri, wako wasafi, watoto wanajua jinsi ya kuwaosha na kuwatunza.
Vyema.
Kwa hivyo kile chumba kimoja tumewatengea wale. Lakini nitasema hivi, wakati tulipokuwa tunajenga jengo lile, tulikuwa na maono ama tunatarajia kuwa tunaweza kuiendeleza kwa sababu tumejenga jinsi ya kuwa tunaweza endelea juu. Kwa sasa hivi tumejenga Naam, tunaweza endelea ghorofa la pili na hata la tatu.
Ghorofa la
La tatu.
Kwa hivyo tumaini letu ni kuwa wakati Mungu atatufungulia njia za kifedha, tutaweza kujenga nafasi zaidi ili tukaweze kupata wasichana hata zaidi.
Vyema, vyema, vyema.
Nina maswali machache kuhusu wasichana pia. Kuna mipaka kwa umri wao au unakubali wote au ni?
Swali nzuri sana hilo, kwa sababu pia hilo ni swali ambalo tunalipata sana. Kwa sheria na vile nilivyosema tunafanya na ukaribu sana na ofisi ya watoto, hasa tunafaa kuchukua wasichana ambao wako chini ya miaka 18. Hiyo ndio sheria ambayo inatuongoza sisi. Lakini kama nilivyosema, kulingana na hii kazi na kutembea hata huko vijijini na kuona hali ya kuna msichana utampata kweli ana miaka 18 ama miaka 19, lakini ukiangalia hali yake huwezi kusema sitamchukua huyu kwa sababu ya umri, kwa sababu kama nilivyosema, tuwatetee. Tusipowatetea, na nataka kushukuru Mungu kwa sababu ametupatia hekima na kwa sababu ametupatia Neema, ametupatia neema na huruma na ile ofisi ya watoto tumeweza kuchukua wasichana ambao wengine wako miaka 18 na miaka 19, na ni kwa sababu tumeenda tukachunguza hali yao na tukawashirikisha, tukawaambia ndio tunastahili kufanya hivi, lakini ukiangalia hali ya huyu msichana, hali yake iko hivi, na mara nyingi wametuambia, wewe, ninaona mko na moyo wa kusaidia kweli.
Neema. Neema,
Tukichunguza tukiona hiyo hali, huyu msichana anahitaji kusaidika. Kama nyinyi mnaona mnaweza kumsaidia, msaidieni. Na mara nyingi tumechukua wale wasichana kwa sababu miaka ni namba tu, ni nambari, lakini hali ya mtu inaweza kuwa mbaya sana, Beth. Kwa hivyo kama nilivyosema, kuna sheria ambayo imewekwa na mikakati, lakini Mungu ametupatia neema. Tuko na baadhi ya wasichana ambao wako zaidi ya hiyo miaka ambayo tunatarajiwa kuwachukua, na ni kwa sababu ya hali yao.
Na lengo lenu la kwanza ni kuwaneemesha, kuwahurumia, kuwasaidia. Kwa hiyo yeah, ukimwona msichana mkubwa kidogo katika hali mbaya sana, huwezi
Huwezi kusema "Ah, nitakukataa kwa sababu ya miaka yako."
So swali lingine ni kuhusu ada. Kuna ada za shule na huduma yenu?
Naam, kusema na ukweli, hii huduma si huduma ambayo tunaweza kuifanya bila fedha.
Yes, ndio maana ninauliza mambo haya,
kwa sababu kwanza kabisa
yanahitaji pesa.
Lazima wamekuja, ndio wamepata mahali, kuna chumba, kuna kitanda, ndio lazima wakule, lazima waoge, lazima wawe na mavazi, na hata wakati unapofika wanaporudi shule lazima ukalipe ada ya shule, ukanunue vitabu, ununue
Kabisa, nguo,
sare za shule. Kwa hivyo kila mara unaona kuna ada na alafu sasa huyu ni msichana amejifungua sasa, ama hata kabla hajajifungua kuna malipo ya hospitali wakati anapojifungua, hata wakati anapokuwa na mimba, zile kliniki za kwenda zile madawa, supplements wanatumia,
Vitamins, sijui.
Vitamini, lazima ukagharamike. Kwa hivyo ni huduma ambayo ni kama unachukua mtoto na sasa umemchukua na mtoto wake. Yaani mimi na mume wangu ni kama tumekuwa wazazi wa wasichana na watoto wao.
Kabisa.
Na lazima ukashughulike kama mzazi. Jinsi tu vile wale wanangu wawili nilivyowataja, ninawashughulikia, wanavaa, wanakula, wanaenda shuleni.
kila Kitu.
Na wale pia wanapokuja Lazima nikawashughulikia katika hiyo hali.
Manafi, sijui.
Lazima nikahakikishe kuwa wako sawa. Na kwa hivyo ndio ada ambazo zinahitajika ni nyingi sana.
So tunasikia kuna unahitaji pesa.
Naam.
Ndio, kwa hiyo unapataje? Unatumia namna gani ya kupata pesa zenu? Kwa sababu hii ni full time job.
Naam.
Si kwamba unaweza kwenda sehemu nyingine kufanya kazi au nini.
Ningetamani sana ningekuwa nimeajiriwa naweza pata hizo pesa nikazitumia, lakini nikifanya hivyo basi nitafunga Salama House.
Yeah, exactly. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tujulishe juu ya
Kusema na ukweli, jinsi tunavyopata pesa ama ada zetu ni kupitia watu kama wewe ambao unanisikiza na unasikia msukumo wa moyo, unasikia Mungu anakunenea ukaweza kushirikiana na sisi katika kutusaidia. Zipo jinsi nyingi sana ya kutusaidia. Kwa hivyo mara nyingi tumeweza kutembelea mashirika kama kanisani. Nilisema katika ile podcast ingine kuwa South Coast imetusaidia sana, na saa nyingine si fedha tu, saa nyingine hata tu ni kutupatia mahali pa kufanya huduma yetu, na Serve Kenya Ministries imetupatia hiyo, imetupatia nafasi ambao hatuwazi ada ya kila mwisho wa mwezi tunalipa rent. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu imetuondolea hiyo, Imesaidia sana.
Imesaidia sana.
Saa nyingine hata katika ile huduma mtu anasema, unajua wale wamama unawapatia chakula kila wiki, basi mimi nitakuletea bandali ya unga. Na saa nyingine si usaidizi tu wa kifedha. Haswa tukizungumzia hawa wasichana, ndio tunahitaji pesa na pesa ni muhimu kwa sababu tunaona kuwa kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kufanya bila pesa. Lakini hata kujitolea muda wako, labda Mungu uko na katika hali yako ya kazi, labda we ni mshauri na unasema mimi sina pesa ya kupatia shirika hili, lakini mimi kama mshauri naweza toa ile service yangu. Naweza kuadopt msichana mmoja niseme huyu nitatembea naye, kwa sababu pia tunahitaji hiyo. Wakati umepitia magumu, lazima utembee nao katika hiyo hali. Wanahitaji mshauri wakaweze kuprocess, wakaweze kunena yale ambayo ameyapitia, na inatusaidia vile.
Hapo tu mahali umetaja pamenipeleka kwa swali nimekuwa nikitaka kuuliza.
Naam. Naam.
Kwa wale ambao labda wako pale nje, unaweza kuta labda, kwa sababu nimefikiria huyu msichana anaweza kuwa labda ni bado ni mdogo katika ule umri wake, amepata mimba, ameshazaa, amejifungua, na umetaja kwamba kuna msaidizi, huwa ni mmoja ama wawili ama kuna?
Kwa sasa tuko na msaidizi mmoja.
Mmoja.
Naam.
Sasa tuseme kwamba atamsaidia pia kwa labda msichana haelewi mambo ya baada ya kuzaa kunaendaje, msaidizi anafanya hiyo kazi.
Ndio maana pia mimi niko pale. Kwa hivyo yule msaidizi huwa anasema yeye ni mwanamke wangu wa mkono wa kulia, kwa sababu yeye wakati hata siko sasa pale, lakini najua mambo yako sawa kwa sababu yule msaidizi yuko. Kwa hivyo tunasaidiana, tunashirikiana. Ni ukweli, kwa sababu kama uko na miaka 14 umepata mimba,
Huo hujui lolote,
hata mwili wako unashtuka kwa sababu Hauko tayari kubeba ujauzito. Kwa hivyo hata kuelewa ni changes gani ni mwili wako unachukulia vipi ule ujauzito, na hata wakati unapojifungua ni mambo mengi ambayo lazima uwatayarishe kiakili. Na hata wakati anapojifungua, wengine hata anajifungua na hata hajui yule mtoto anafaa kumshika vipi, hajui kama ambebe, hajui kama tu anamwangalia. Mambo ya kunyonyesha, hiyo ni process nyingine. Kwa hivyo unaona kuwa ni huduma ambayo iko na mambo mengi sana. Kwa hivyo ndio maana nilikuwa nasema ndio tunahitaji fedha, na fedha ni nafasi kubwa sana ya kuendeleza huduma hii, lakini pia tunahitaji msaada mwingine ambao si wa kifedha. Tunahitaji wahudumu katika jamii ambao ni experts, ni professionals katika hizi hali ambazo wanaweza kuja wakashirikiana na sisi. Na labda wewe ni Mkristo na hata tu wewe ni mfanyibiashara, tunakukaribisha uje ukawatie moyo, ukawaambie kuwa inawezekana. Na hata saa ingine kutumia tu historia yako, maisha yako, kwa sababu kila mmoja wetu ukikaa na yeye tuko na hadithi, tuko na historia, tuko na mahali ambapo Mungu ametutoa, na hata katika ile hali. Lakini hasa kwa wale ambao wanataka kushirikiana na sisi ili kutusaidia kifedha, zipo njia za kutusaidia.
Hebu wapatie ni namba ama ni ndio ukiangalia chini ubavu.
Tuko na website, so unaweza kwenda pale na ukaangalia kazi yetu na pia itakuelekeza jinsi ya kutusaidia kifedha.
Tutaweka hapo chini.
Tuko na paybill ya M-Pesa kwa sababu nafikiri hiyo ndo sana mara nyingi huwa tunatumia. Kwa hivyo tuko na paybill pale, na paybill yetu ukitaka kutoa kusaidia kifedha Watoto Care itakuonyesha, na pia kama unataka kupeana haswa kwa Salama Care pia itaweza kukuonyesha.
Pia watazipata hapa chini ya podcast yetu.
Na kama unatatizika pia Tuko na namba ya simu unaweza kutupigia tukakushauri hata zaidi.
Tutaweka hapa chini kwa podcast yetu, ukiangalia utazipata.
Tutaweka hayo yote kwenye
Asante.
Yeah. Tutafanya hivyo. Asante sana, na kweli nimeona kazi huduma ya namna hii inachosha pia, si ndio? Kwa sababu kama ulivyosema, si mambo ya kifedha tu. Kuna mambo mengi. Kwa mfano, msichana akijifungua huwezi kupanga muda atakaojifungua, na wewe ni mama wa watoto wawili, wewe ni bibi wa mume mmoja, na mnakaa pale pale, mnakaa pale pale. Kwa hiyo msichana baby akitaka kufika usiku itakuwaje?
Naam. Nashukuru sana umeniuliza hilo swali kwa sababu tumeyapitia hayo. Msichana wetu wa kwanza alianza kuumwa mchana, ambayo ilikuwa ni rahisi, na nikampeleka hospitali, wakamwangalia, wakasema huyu kweli ameanza kuumwa uchungu wa uzazi, kwa hivyo huyu tutamweka. Na wakamwangalia, akafika asubuhi kesho yake akajifungua vizuri, tukashukuru. Siku 3 baadaye, usiku wa manane, saa 8 usiku ama asubuhi, niseme alfajiri.
Wow.
Yule msaidizi wangu anakuja kunibishia, ananiambia, mama, huyu msichana anaumwa. Na nikitoka nikienda kumwangalia naona kweli anaumwa ya ukweli, hii si ya kungojea, lazima tutafute namna ya kumpeleka hospitali.
Kama uchungu wake umeanza.
Na kwa sasa hivi hatuna chombo cha, hatuna gari, hatuna chombo cha usafiri pale.
Hamna gari.
Kwa hivyo mara moja akili yangu inafikiria sasa hapa tutafanya nini, kwa sababu hata tukisema tunaenda barabarani ni usiku, hatutapata namna ya kufika hospitali. Kwa hivyo hapo ni lazima nikapigie mtu ambaye ninajua anaweza kuja kutuchukua. Na nashukuru jamii ama nashukuru marafiki wa Salama Care. Wapo watu ambao wamejitolea, si kwa mali tu, lakini hata katika muda wao, na wananiambia wakati bado mnatarajia kupata gari lenu, wakati wowote mimi niko, nipigie, nitakuja. Na nikakumbuka kuna huyu rafiki yangu Alison, nakushukuru sana, nikampigia simu na nikaa naomba Mungu, naomba ashike simu, kwa sababu mara nyingi watu huweka simu zao Kwa silent.
Yeah, kwa silent.
Na sasa ninaomba Mungu aweze tu kushika simu.
Lazima.
Na akashika simu, nikamwambia basi ile ofa ulikuwa umenitolea wakati ni huu. Akaniambia, oh, unanihitaji? Nikamwambia nakuhitaji kwa sababu msichana wangu anaumwa na lazima nimpeleke hospitali. Na nashukuru kwa sababu Waliweza kuja. Alituma mume wake, akaniambia atakuja, ambaye ni Pastor Isaac. Asante sana kwa kutushikilia mkono. Akakuja na akatupeleka hospitali na nikashukuru. Na ni kweli hata wakati kama huu wako wale ambao ni wajawazito na huwezi jua uchungu utakuja saa ngapi.
Wakati wowote.
Lakini kama nilivyosema, ninashukuru kwa Mungu ametupatia neema, ametupatia watu ambao wametushika mkono, watu ambao wameelewa nini tunafanya na ni tofauti gani hata kile kidogo ambacho wanaleta kinafanya. Na saa ingine tu ni hiyo kunipeleka msichana akapate matibabu. Ama saa nyingine ninaitiwa msichana, naambiwa kuna msichana huku, njoo umchukue, na sina namna ya kufika huko, na mtu anajitolea anasema nitakupeleka. Ama labda hata ni kotini, anatarajiwa kwenda kotini kwa sababu ya kufuatilizia haki. Hatuna namna, na labda tayari ni mjamzito, tunampeleka kotini, mtu anasema mimi nitafanya hilo. Kwa hivyo nashukuru kwa wale ambao wametushika mkono hivyo. Kwa hivyo ndio maana nasema kuna njia nyingi sana ya kushirikiana na shirika letu.
Na unaonyesha hivyo kupitia.
Na asante sana kwa kuuliza hilo swali.
Yeah, kwa hiyo kweli mnahitaji gari.
Naam.
Lakini upungufu wa gari haujawazuia msifanye huduma.
Wasifanye
Haujatuzuia.
Kwa sababu mara kwa mara tutasema mpaka niwe na kitu fulani halafu nitafanya. Lakini kwa moyo wao na wito wao kutoka kwake Mungu walifungua kwa imani.
Ndio, kabisa. Kwa imani.
Na bado wanahitaji gari, lakini kwa muda huu Mungu amewapa wasaidizi ambao wako tayari kusaidia, kwa sababu tunajua sisi ambao tumejifungua tunajua kuna huduma nyingi, unaenda hospitalini mara kwa mara kuchekiwa na daktari njiani, pengine utapata dharura njiani au jambo lingine, na wasichana wale kutokana na hali ya maisha kuna mambo mengine kama labda kufika mahakamani na mambo mengineyo. Kwa hiyo kweli, lakini hayo hayajawazuia wasifanye. Walikuwa na moyo na Mungu anawawezesha mpaka leo. Kwa hiyo ni baraka kuona hivyo. Usiwe na hofu ya kuanzisha huduma kama unajua Mungu anakuita kwa kitu.
Ndio. Ndio.
Swila, una swali? Naona unakaa kama una swali.
Ndipo ndio niko na swali.
Naam.
Tuseme kwamba Salama Care mahali iko ama Salama House mahali ipo, imechukuliwa aje katika jamii? Wamepokea vipi habari hii ya kwamba kuna mahali pametengewa kwa kusaidia wengine ambao wako na
Swali zuri.
Swali zuri sana. Naweza sema
Kwa sababu ni kwa jamii, si ndio?
Naam, na tuko katika jamii hiyo na wanajua ni kipi tunafanya. Kwa hivyo sisi hivi wanajua, hata watu wakipotea wanajua kuwaelekeza. Anasema mnatafuta pale kwa wasichana ambao wanahifadhiwa wako na mimba, ni pale atakupeleka.
Safi sana. Ni vizuri kujulikana lakini.
Naweza sema viko vikundi viwili, imechukuliwa kwa njia mbili. Kuna wale ambao haswa wanawake ambao hali zao hazikuwaruhusu wawe na tumaini lile, na wanaona tumaini hiyo kwa wadogo. Kwa hivyo wanafurahia kuwa mimi sikupata nafasi ile, sikupata mtu ambaye aliniona katika njia hii, hakuona thamani yangu. Lakini nashukuru kwa kuwa kuna huyu mdogo, kuna mtu anamuona na hako na tumaini, maisha yake yatakuwa tofauti na yangu. Kwa sababu wakati mwingine hata ni baba kule nyumbani amesema hataki kuona yule msichana, lakini mama moyo unavunjika, kwa sababu ni mama anataka sana yule mtoto akue, lakini sasa anaambiwa achague ndoa ama mtoto, na kama kawaida tunavyojua hatachagua ile mtoto kwa sababu jamii itamtenga.
Kabisa.
Kwa hivyo yeye anafurahi kuwa yule msichana wake ako na tumaini.
Amen.
Hatapata zile shida ambazo yeye amepata. Lakini pia kuna kikundi baadhi ambao wanaona kuwa shirika kama hilo letu na hiyo huduma ambayo tunafanya ni pingamizi kwa tamaduni zao. Kwa sababu kwa nini wewe Ukatize njia ya mimi kupata mahari. Huyu angekuwa ameolewa ningekuwa nimefaidika kupata mahari, lakini sasa wewe unamchukua, unamjaza mambo ya uzungu, hivyo ndo wanaita. Tunakwepa utamaduni na tunajaribu kuwaepesha katika hii njia ingine. Kwa hivyo ninaweza sema, lakini nashukuru Mungu kwa sababu wanaowaza hivyo sio wengi.
Si wengi,
Wengi ni wale ambao wanaona kuna thamani ya wasichana kama wale.
Okay, ni vizuri.
Na naweza sema kuwa Mungu pia ametupatia neema kwa sababu kama nilivyosema, tuko ndani ya jamii ile. Na kwa hivyo inamaanisha hata ule uwanja ambao tumejengea tulinunua kwa jamii ile, wakijua hasa tunaenda kufanya nini.
Bado
Kwa hivyo nashukuru kwa kuwa jamii ile ambayo tunaishi wametupokea vizuri. Ndio kuna Kubwa.
Ni baraka, hii ni baraka.
Na nimeona hata mkono wa Mungu katika hii hali.
Kabisa.
Hatujawahi pata Kabisa, na wangefanya huduma yetu ikuwe ngumu.
Ingeweza kuwa tofauti kabisa.
Lakini ninaona kuwa kuna vile Mungu ametupatia neema. Kuna vile Mungu ametembea nasi na anazidi kutuongoza. Na nashukuru kwa sababu hata kama yule mama ambaye hakupata tumaini, angalau ameweza kuishi kuona kuwa tumaini lipo Naam, na anaweza kuashiria wengine kuambia lipo tumaini na kuwatia moyo.
Kabisa. Umenikumbusha mstari mwingine ambao nimetumia mara kwa mara kuhusu huduma, tukiwa waaminifu katika huduma yetu na kumtegemea yeye, tukumbuke kwamba huduma ni yake. Kwa hiyo huduma zote ni yake, na Biblia inasema kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 24, yeye, yani Mungu, yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Sio, haitegemei sisi. Huduma yenu ya Salama Care haitegemei ninyi Inamtegemea Mungu.
Kabisa.
Na ndio maana mnaendelea vizuri, ndio maana ndio kuna mengine yaliyo magumu, lakini Mungu anaendelea kuwafungulia milango, si ndio? Kwa sababu mnaendelea kuwa waaminifu na kumtegemea yeye na uwezo wake badala ya uwezo wenu, kwa sababu katika uwezo wetu hatuwezi kufanikiwa katika huduma kabisa.
Na labda tu kuongezea hicho kifungu, kwa sababu hata njia ambayo Mungu pia anakuwezesha kumtegemea ni kukuweka katika jamii ambayo imekuzingira na maombi, imekuzingira na hikma, imekuzingira, wanatembea nawe. Na haswa kuna hichi kikundi cha Bible study ambacho kinakutana kila Alhamisi. Wametembea nami katika hii safari tangu tunapoongojea cheti, tukiomba kuwa Mungu akafungue njia hiyo, wakati tulipoanza kutafuta uwanja wa kujenga, wamesimama na mimi, na kweli nimeona kuwa Mungu ametumia kama kikundi na pia hata wengi wao haswa kama binafsi. Mtu anakupigia simu, saa ingine unasikia moyo umevunjika sana, unapata amekutumia ujumbe ama anakupigia simu kukutia moyo. Na hata wakati tunapohitaji chakula, najua haswa nikiwaambia wasichana wangu hawatalala njaa Watatoa.
Kabisa.
Kwa hiyo wale ni kama community yako, kama jamii ya Kikristo.
na wamenishikilia sana. Kwa hivyo Ninawashukuru sana. Ninashukuru sana kwa kusimama na mimi. Nashukuru kwa kuniombea, kwa kunitia moyo na hata kwa kuona kwa ukuu ni tofauti gani Salama Care inafanya katika jamii hii na kumwacha Mungu akawaongoze katika, ni jambo ambalo linanibariki sana. Ni kweli ukianza, sisi ni binadamu, saa ingine unataka kujua pale kuko vipi kabla nichukue hii step ya kwanza, lakini Mungu mara nyingi anatuita tukamwamini tu, ukachukue tu hiyo nafasi ya kwanza, na kweli Mungu ni mwaminifu, amekuwa mwaminifu.